Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Young Africans ambao kwa sasa wanalimendea taji hilo la ligi kuu ya soka Tanzania Bara, wakiwa nyuma ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa alama moja tu, huku Young Africans katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili wakiendelea kufanya sajili ambazo siku ambayo wanaamua kutangaza pengine wanaweza wakasimamisha nchi kwa kile ambacho kinachofanyika sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yanga wametangaza orodha ya wachezaji ambao tayari wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Majina ndio yameweza kuwashtua watu wengi kweli kweli, wakijiuliza imekuwaje, mbona majina ni mazito kweli kweli. Ni kina nani hao ambao wameweza kutambulishwa ama kutangazwa na kikosi cha Young Africans kama wachezaji wapya katika kipindi hiki cha dirisha dogo? Tutakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa. Bana, unaambiwa ya kwamba kalkuleta pengine zinakaribia kuisha katika maduka kutokana na Young Africans kuweza kuzitumia sana kuzipigia hesabu zao za kufuzu hatua ya makundi. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wamekuwa wakipiga hesabu nyingi kweli kweli ambazo zitakazoweza kuwafanikisha wao kuweza kufuzu hatua inayofuata. Hapa nazungumzia hatua ile ya robo finali, ambapo kwa Young Africans mpaka sasa wanavyoonyesha katika msimamo wao wapo nafasi ya tatu mara baada ya michezo minne kwa kila timu kuweza kukamilika, ambapo timu ziko nne: TP Mazembe, Young Africans, MC Alger pamoja na Al Hilal ambaye ndio kinara wa kundi hilo akiwa na alama 10, MC Alger na alama 5, Young Africans 4, TP Mazembe ziko 2. Huku hesabu ambazo Young Africans wanazipiga kwa sasa ni kama ifuatavyo. Yanga ana asilimia 80 ya kufuzu kuelekea robo finali, lakini iko vipi hiyo asilimia 80 ya kufuzu imekaaje? Je, vipi anaweza kuweza kuzifikia hizo asilimia 80? Unaambiwa baada ya Ramovic kujipatia itakuwa ni ngumu sana kwa Al Hilal kumzuia Yanga kupata walau goli moja au mbili, hasa ukiangalia mechi za hivi karibuni wanafunga magoli kuanzia 3 mpaka 5. Wapo wanaosema Mazembe wabovu. Mechi ya Al Hilal na Mazembe iliisha 2-1, huku Al Hilal akipata goli dakika za jioni sana. Ni mechi ambayo ilibalance pande zote, lakini pia mechi ya Yanga vs Al Hilal, Yanga alitawala kila kitu, alichokosa ni umakini wa kutia mpira kambani, lakini pia utimamu wa wachezaji ulikuwa chini. Kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga yuko juu ya Al Hilal. Yanga kufuzu anatakiwa kufanya vitu vifuatavyo kama vitatu hivi. Moja ni kushinda mechi zake zote bila kuangalia matokeo ya wengine, inawezekana, ambapo mpaka sasa ana mechi takribani mbili mkononi, ambapo ana mechi na Al Hilal tarehe 12 siku ya Jumapili, lakini ana mechi nyingine itakuwa tarehe 18 dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga kupata sare yoyote na Al Hilal alafu mechi ya mwisho afunge goli 3 na kuendelea, inawezekana. Unaona bana, hii ambacho Young Africans pengine aliwahi kukifanya katika mechi dhidi ya CR Belouizdad, ambapo Yanga ilihitajika iweze kushinda magoli kuanzia mawili, lakini baadaye wakaweza kumpiga mtu 3 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tatu, Yanga afungwe na Al Hilal afu Mazembe amfunge MC Alger au apate sare, inawezekana. Option namba 1, namba 2 Zina asilimia 80. Option namba 3 ina asilimia 20 ambayo Yanga afungwe na Al Hilal afu Mazembe amfunge MC Alger, ndio ina asilimia 20. Lakini asilimia 80 ni Yanga kupata sare yoyote na Al Hilal alafu mechi ya mwisho afunge goli 3 kuendelea, inawezekana. Lakini option ya kwanza ni kushinda mechi zake zote pasipo kuweza kuangalia pengine kuangalia wengine wamefanya nini. Kwa hiyo mpaka sasa ndio hesabu ambazo kalkuleta za wana Yanga nyingi zinapiga hesabu hizo kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kufanikisha dili hilo ambalo linadaiwa ya kwamba pengine litakaloweza kuwasogeza Young Africans katika, hapa nazungumzia hatua inayofuata hapa si nyingine bali ni hatua ya robo fainali. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na usajili wa dirisha dogo la usajili, ambapo kwa sasa taarifa zimekuwa ni nyingi. Unaambiwa kwamba Elvis Rupia unaambiwa ni moja kati ya zile kauli mbiu kwamba ni kijani na njano kutoka Singida Black Stars. Baada ya klabu ya Yanga kutoridhishwa sana na kiwango cha Baleke, sasa wapo kwenye mazungumzo na Singida Black Stars wabadilishane mfungaji wa Elvis Rupia ambaye hadi sasa amefunga magoli 7 na ndio anaongoza katika wafungaji bora ligi kuu ya soka Tanzania bara katika vile kinyang'anyiro. Elvis Rupia akitua Yanga ataongeza ushindani wa namba pale katika pale kati, wakati hata kama Yanga wakimwachia Baleke, Singida wanaweza kumchukua ili kuziba pengo la Joseph Gwede aliyetemwa. Kama dili la kubadilishana wachezaji, Rupia atue Yanga na Baleke kwenda Singida, watakuwa wamefaidi sana zaidi, japo Baleke akupata muda wa kutosha. Hiki ni kipindi cha usajili ambacho kila timu inaboresha kikosi chake kwa kuangalia kuweza kufanikisha. Hapa nazungumzia kile kinachoitwa kikosi ambacho kitakuweza kupambana na timu zingine katika mashindano tofauti tofauti ambayo Young Africans kwa sasa wanajihakikishia kwamba wanahitaji kuweza kusogea mbele zaidi ili kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika michezo iliyosalia. Unaona bana, hivyo basi, kwa hiyo Young Africans mpaka sasa wana asilimia zaidi ya 80 kuweza kufanikisha hilo kama wataweza kumalizana na hesabu hizo ambazo wao wameweza kuziweka katika takwimu hizo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na usajili mwingine ambao Young Africans inadaiwa ya kwamba tayari wameweza kukamilisha sajili hiyo ndani ya kikosi chao, ambapo inaelezwa kwamba mchezaji mpya wa Yanga alikuwepo katika mchezo dhidi ya TP Mazembe jukwaani akiweza kulitizama chama lake jipya kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaambiwa Yanga ikiwa inapambana uwanjani katika mchezo wake wa TP Mazembe na kushinda, unaambiwa jukwaani akaonekana mshambuliaji mpya kwenye maganda yake, si mwingine bali ni Jonathan Ikangalombo ambaye yupo hatua ya mwisho kumalizana na klabu hiyo ya Jangwani. Ikangalombo anayemudu kucheza winga zote mbili anayotokea AS Vita alionekana jukwaa kuu la VIP akiwa na maofisa wa Yanga wakithibitisha wazi kwamba yupo hatua za mwisho kujiunga na mabingwa hao wa soka la Tanzania bara. Nyota huyo alikuwa kivutio katika jukwaa hilo ambapo vigogo mbalimbali walionekana kumsalimia akiwa amevaa kaptula na shati, huku kichwani akiwa amevalia kofia nzito kweli kweli.